Haleluya. Fungua na mimi sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na ule mstari nitaanza kusoma wa 19 hadi ule mstari wa 20 nitashuka. Haleluya. Fumba macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa neno la leo. Asante kwa uwepo wako. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako. Amen. Sema Roho Mtakatifu, nipo tayari kupokea. Amen. Kama unaandika, andika nguvu ya uchaguzi. Kuna vitu ambavyo tumezaliwa tumevikuta, hatukuzaliwa navyo. Lakini vipo vitu ambavyo Mungu alivyotuumba aliviweka na hivyo vitu tayari ndani. Kwa hiyo tulipozaliwa tulizaliwa navyo, tutakuwa navyo hadi uzee wetu na tutakufa navyo, kwa sababu ni vitu vya kuzaliwa navyo. Na moja ya kitu ambacho mwanadamu anazaliwa nacho na Mungu alikiweka ndani yake ni nguvu ya uchaguzi. Haleluya. Ambapo anazaliwa nayo. Na ndio maana wanasema hivi, hata mtoto awapo mdogo, ile nguvu ya uchaguzi ipo ndani, lakini ni lazima awepo mtu mzima wa kuishape na kuicontrol na kuidhibiti ile nguvu ya uchaguzi, kwa sababu ufahamu wake unakuwa na ile nguvu ya uchaguzi. Na anapokuwa mtoto anakuwa na nguvu ya uchaguzi, lakini ule uchaguzi unakuwa ni wa kitoto, unaweza ukawa usiwe na hekima kwa ajili ya mambo yajayo, kwa sababu uchaguzi wako ndio unaokupeleka kwenye mafanikio ama ndio unaokupeleka kwenye maangamizo. Uchaguzi. Na ndio maana Mungu akaamuru ya kwamba uchaguzi wa mtoto mdogo usaidiwe na mtu mzima. Na ndio maana ukimwambia mtoto mdogo hivi, ukawaleta wale watoto wote ukawaleta hapa, ukasema hivi, ni nani anayetaka kwenda shule? Yaani mtoto ana uchaguzi, unataka kwenda ama usiende? Yaani umwambie chagua kati ya kwenda kucheza na kwenda shule. Wangapi utakao wapata utakaochagua kwenda shule? Yamkini usimpate hata huyo. Wote wanasema bora twende wapi? Kucheza. Na hiyo ndio nguvu ya uchaguzi wake. Ndio uchaguzi wake. Na ndio maana Mungu akaamua kuachilia mtu mzima aweze kudhibiti uchaguzi wa huyu mtoto, kwa sababu ya ile nguvu ya uchaguzi ambayo mtoto toka unazaliwa unazaliwa nayo. Na sio kwetu tu, hata malaika wa mbinguni walipewa hiyo nguvu ya uchaguzi. Usidhani ya kwamba malaika walioasi, ambao ndio haya mapepo tunayosikia leo, ni malaika walioasi. Theluthi moja ya malaika walioasi pamoja na Lucifer, kilichowafanya waasi na kuweza kuwashawishi ile theluthi moja ya malaika wasafi, nao wakakubaliana na yeye. Kilichowafanya wakubaliane ni kile kitu kinachoitwa nguvu ya uchaguzi. Kwa hiyo wapo malaika waliokubali kuasi, wapo malaika ambao waligoma kuasi, wakasema hapana, sisi tumechagua kubaki na Mungu. Na wapo waliosema sisi tumechagua kwenda na Lucifer. Kilichofanya hawa wabaki na hawa waende ni nguvu ya uchaguzi aliyoiweka Mungu ndani yao kabla hajawaumba malaika. Aliwaumbia tayari wana ile nguvu ya kuchagua. Haleluya. Na ndio maana hata sisi tunayo nguvu.
Ya uchaguzi katika maisha yetu. Nguo uliyoivaa hakuna aliyekuchagulia uivae. Ni ile nguvu ya uchaguzi ndani yako ndio imesema leo nitaiacha hii, nitaivaa hii. Haleluya. Ni wachache tu ambao walikuwa na nguo zote chafu, hiyo moja tu ndio ilikuwa safi. Achana na hao, siongelee hao. Naongelea wale ambao walikuwa na nguo zote safi. Alafu anaangalia, anachagua niivae ipi. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mmoja anasema mimi nitavaa hii, na mimi nitavaa hii. Mkatofautiana, mwingine akachagua hii, mwingine akachagua hii. Na ndio maana wote hapa tumekutana tuna nguo za rangi tofauti. Mwingine ana nyekundu, mwingine ana njano, mwingine yamkini wote nyumbani tuna nguo nyeusi, lakini tulitofautiana uchaguzi asubuhi. Mwingine aliamua achague nyeusi wakati nyekundu anayo, na mwingine aliamua achague nyekundu wakati nyeusi anayo. Hiyo ni nguvu ya uchaguzi iliyopo ndani ya mtu. Mpaka hapo tunaenda sawa sawa. Nguvu ya uchaguzi ndio imebeba dira ya maisha yako. Uelekee wapi? Na ndio maana kuna mtu anasema nataka kuolewa, mwingine anasema sitaki kuoa. Mwingine anasema nataka kuoa, mwingine anasema sitaki kuolewa. Ni nguvu ya uchaguzi ambayo Mungu ameiachilia ndani yetu. Haleluya. Mtu mmoja akauliza, sasa Mungu kama anaelewa kila kitu, Mungu ni Bwana wa yote, yeye ni Alfa na Omega, kabla ya mwisho, anaujua mwanzo kabla, anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Inakuwaje sasa huyu Mungu asitufanye wote kuwa watu fulani? Kuna nguvu ya uchaguzi. Uliyekuja leo hapa kanisani, kilichokufanya uje hapa kanisani ni nguvu ya kuchagua. Yamkini ulikuwa na mawili, uje kanisani ama usije, lakini maamuzi yako na ile nguvu ya kuchagua ndio imekufanya uchague leo kuwepo wapi? Kanisani. Nguvu ya kuchagua. Watu wengi leo wameangamia. Watu wengi leo wako kwenye hali mbaya kwa sababu ya maamuzi fulani walioyafanya hapo awali. Walikosea yakawagharimu maisha yao yote. Nguvu ya uchaguzi. Na kuna wengine wanashauriwa kabisa, we usiolewe na huyo, we usiolewe na huyo, wewe jamani unaolewa na huyo, huyo mbona huyo ni muhuni kila wanawake, wewe jamani, wewe na huyo. Anaambia hapana, mimi ndio moyo wangu ulipo tua. Leo unalia unasema unaona ananiletea wanawake hadi sije. Uliambiwa, lakini ulikuwa na nguvu ya kuchagua. Nguvu ya uchaguzi. Kwa lugha nyingine, tumepewa kitu cha hatari sana tukimiliki. Nguvu ya uchaguzi. Tumepewa, Mungu ameachilia kitu cha hatari sana tukimiliki. Sasa leo Roho Bwana anataka akuelekeze athari pale ambapo unaamua kuamua vibaya, faida unazozipata unapoamua kuamua vizuri. Na ndio maana Yesu Kristo amekufa msalabani. Hapa akasema hivi, nimewapa ndani yenu nguvu ya uchaguzi. Atakayenipokea atafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwa nini amesema atakayempokea? Hapa akasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Kulikuwa kuna uchaguzi wa kumpokea ama kutokumpokea. Na ndio maana akasema hivi, alikufa kwa ajili ya wote, lakini wale watakaompokea atawapa uwezo wa kufanyika watoto. Kuna nguvu ya uchaguzi pale. Ndio hata tunapoenda kushuhudia, humwambii wewe okoka, umesikia? Umesikia?
Unaliachilia neno, lile neno linapata nafasi ndani ya moyo wake, anaipokea ile neema ya neno, lile neno linampa nguvu ya kuamua kumpokea Kristo. Nguvu ya uchaguzi. Kile unachokichagua ndicho kitakachokupa dira unaelekea wapi. Wangapi tunaelewana? Unaweza ukaelewa ni kwa nini leo upo mahali hapa ambapo ni mahali sahihi. Ni kwa sababu ya maamuzi sahihi ya uchaguzi sahihi, kwamba leo ni Jumapili, naenda kumwabudu Bwana. Kama watu wote wa mahali hapa wangeamua kuchagua leo kuja, tungewaweka wapi hapa? Tungewaweka wapi? Kuna mahali pa kuwaweka? Wote ambao ni wetu, tuna mahali pa kuwaweka. Lakini unakuta aliyefanya maamuzi wiki iliyopita ya kuja kanisani leo ameamua kufanya maamuzi ya kutokuja kanisani. Na ndio maana unakuta kuna mwingine wiki, tukisema waliokuwepo wiki iliyopita watanyosha wachache, hivyo wengine waliobakia wiki iliyopita hawakuwepo, lakini leo wameamua kufanya maamuzi ya kufanya nini? Ya kuja. Kwa hiyo Mungu ametupa kitu hatari sana tukimiliki, cha maamuzi. Unaamua nini? Kila unachokiamua ndicho kinachotengeneza hatima yako. Mwambie jirani yako, kila unachokiamua ndicho kinachotengeneza hatima yako. Mwambie jirani yako, jirani, nguvu ya kuamua iko ndani yako. Kila unachokiamua ndicho kinachokuelekeza uende wapi. Haleluya. Uwe nani. Ni vile ambavyo umeamua. Nguvu ya kuamua. Haleluya. Haleluya. Tunapofungua katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30, sura ile ya 30 na mstari wa 19, ndipo tunapoona nguvu iliyopo kwenye maamuzi. Anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, bali chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi ya Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Haleluya. Mbele yetu umewekwa uzima na mauti, laana na baraka. Oh. Kuna mtu ananielewa? Mbele yetu ipo nini? Uzima na mauti, laana na baraka. Vyote Mungu ameviachilia, ameviweka hivi mbele yetu. Unakotakiwa kuchagua wewe ni kutokana na nguvu ya maamuzi yako. Ila amekushauri. Haleluya. Ni kama vile mtu anapokuja kukushauri, bwana, fanya kitu fulani. Ushauri inamaanisha anajaribu kubadilisha maamuzi yako, lakini hajayashikilia maamuzi yako. Na ndio maana baada ya ushauri mtu anaamua aamue nini na afanye nini. Mtu unapoenda kumshauri unajaribu kuona labda una uwezo wa kubadilisha maamuzi yake. Ndio maana tunapeleka washauri kumshauri. Lakini bado mmiliki wa maamuzi ni mtu mwenyewe. Mimi nafundisha hapa, ndani yangu Roho Bwana anakufundisha, anakushauri. Maamuzi ya wewe kuwa kutokana na hichi ninachokiongea bado yako mikononi mwako, hayapo mikononi mwa Mungu. Watu wanasemaga, oh baba nakuachia wewe. Sikiliza, sio kila kitu unaweza ukamwachia Mungu. Kuna vitu alishaviachilia kwetu, huwezi ukavirudisha kwake. Nguvu ya kuamua ipo kwetu, huwezi ukairudisha kwa Mungu.
Na yeye pia anayo nguvu ya kuamua juu yetu. Ana uwezo wa kutubariki hata kama hatustahili. Ndio maana kuna kitu kinaitwa neema. Na usiulize mbona huyu jamaa amefanyiwa hiki wakati hastahili. Kuna mtu ambaye ameashikilia maamuzi, ambariki mtu ama simbariki. Akimbariki wakati hastahili ndio kinaitwa neema. Lakini pia na yeye ameachilia kwetu maamuzi ya kuamua kutembea kwenye baraka ama kutembea kwenye laana. Tupo pamoja mpaka hapo? Oh Baba, nakuachia wewe katika hili, nakuachia wewe. Umepewa maamuzi. Kipindi unasema Baba nimekuachia wewe, anasema jamani, huu nilishamwachia mimi kabla hajazaliwa, nilishaweka nguvu ya kuamua. Aidha atembee kwenye laana ama kwenye nini? Kwenye baraka. Kweli mara ngapi hapa nasema hivi, jamani toeni fungu la 10. Anasema amelaaniwa yule mtu afanyaye 1 2 3. Amelaaniwa jamani. Sasa ninyi mmekuwa katika laana. Kwa toeni zaka kamili. Unafundisha wewe toeni zaka, lakini bado nguvu ya maamuzi ya kutoa ili utembee kwenye baraka ama kutokutoa utembee kwenye laana iko mikononi mwako. Haleluya. Toeni mtabarikiwa, toeni mtabarikiwa, msipotoa mtalaaniwa. Biblia inasema hivyo. Nguvu ya maamuzi ya kutoa ama kutokutoa yapo ndani ya mtu. Na ndio maana akasema hivi, Mungu anamwambia Musa, Musa, kawaambie wana wa Israeli wanitolee vile vitu ambavyo mioyo yao inawapa kupenda kutoa. Siwachagulii kwa sababu nimewapa nguvu ya uamuzi. Kila watakachokiamua kukitoa ndipo nitakapoiona mioyo yao. Hapa sasa nimeweka laana kwa asiyetoa na baraka kwa anayetoa. Lakini uchaguzi wa kutoa ama kutokutoa nimeuachia kwa mtu mwenyewe. Oh, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Utabarikiwa. Amen. Hey, jarabakota. Utaendelea, hey, Jehova. Sema Baba nibarikiwe. Lakini uamuzi wa kubarikiwa ama kutokubarikiwa uko mikononi mwako. Mimi nitasema barikiwa, baraka zimekwisha kuachiliwa mbele yako. Uamuzi wa wewe kubarikiwa ama kutokubarikiwa uko mikononi mwako. Kuzipokea baraka ama kuzikataa. Hapa anasema kitu cha ajabu sana pale. Anasema hivi, katikati ya uamuzi anasema hivi, hapo ndipo ambapo pana ukiitii sauti yake ndio pana wingi wa siku. Oh. Asa ukiitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyokuambia. Huo ndio wingi wa siku zako. Sasa naomba nikuambie kitu kimoja. Kuna kitu cha ajabu sana hapa tumekisoma. Mwamshe anayelala huyo. Una nguvu ya kuchagua pia kulala ama kubaki macho. Na ukiona lala ujue shetani anataka upitwe sehemu. Si anajua unaweza ukaamua kuchagua kuishi. Anakubana ulale ili mchungaji alikuwa anasema nini pale? Niliishia pale penye bonanza. Baada hapo aliendeleaje? Maana anajua vitu vyote vya kwenye bonanza havikupeleki mbinguni. Penye uchaguzi ndipo anakupeleka. Kwa anaishia, part 1 inaishia kwenye nini? Anakuja kuamsha, zimebaki dakika 4 mpira uishi. Haleluya. Asikubali kupitilizwa. Kwa sababu leo ni lazima ufanye maamuzi. Na uwezo wa kufundisha pa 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 pa, lakini nafundisha taratibu ili ufanye nini? Unielewe zaidi. Haleluya. Sasa kuna kitu muhimu sana hapa nataka kila mmoja anielewe. Ni nani ambaye ana mtoto anampenda sana mtoto wake? Una mtoto afu unampenda sana mtoto wako. Shija, hupendi watoto wako? Una mtoto afu unampenda mtoto wako sana. Unatamani siku moja awe mtu fulani, nyosha. Kwa kiwango ulichonyosha ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo umenyoshaje?
We nyosha tu hivi kwamba unatamani awe hapa, nyosha tu hapo hapo. Kama unatamani awe hapa atakuwa hapa, unatamani awe hapa atakuwa hapa. Kila kitu kanisani kimebeba unabii. Ambia ni nani anayetaka mtoto wake abarikiwe awe na viwango vipya? Umenyosha hapa. Hicho ndicho kiwango unataka mtoto wako awe. Yaani unawaza tu mtoto wako mwisho wa siku aje kuwa nani? Awe hapa. Hapa atakuwa konda. Ndipo unapotaka mtoto wako hapo awe. Hapa atakuwa wa vibarua. Ndio unapotaka awe. Unataka awe. Kwa hapa awe nani? Kwa wote tunahitaji watoto wetu. Kuna mahali Mungu awapeleke, si ndivyo? Kuna mahali Mungu awapeleke, si ndivyo? Sasa ngoja nikupe taarifa, shusha mkono. Mahali pa watoto wako kwenda panategemeana na uamuzi wako wewe, sio watoto wako. Unapotaka watoto wako waende panategemeana na wewe. Wewe ndio una uwezo wa kuwafanya watoto wako wafike ama wasifike. Kwa sababu hapa Biblia inaeleza, lazima tujifunze kusoma Biblia vizuri. Biblia inaeleza hapa, inasema hivi, anasema hivi, chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Wewe na uzao wako. Kwa kila utakachokichagua wewe kitaenda hadi kuathiri uzao wako. Kila utakachokichagua wewe kitaenda hadi kupiga uzao wako. Na ndio maana Ibrahim alichokichagua kilienda kumkuta Isaka, kilienda kumkuta Yakobo. Kinachoendelea, kilichokuwa kikiendelea kwa Yakobo ni kile alichokichagua Ibrahim. Ibrahim alivyotii, Ibrahim alivyotembea kwenye neema ya Mungu, kwa sababu ya ule utii. Ule utii ulitembea kwa Isaka, kwa Yakobo. Alafu angalia, Mungu mwenyewe anatuunganisha na Ibrahim huyo huyo. Tunatembea kwenye baraka za Ibrahim. Baraka za Ibrahim za kubarikiwa na kuinuliwa ni kwa sababu kuna mmoja aliamua kutii. Kwa hiyo hatima ya watoto wako ipo kwenye maamuzi yako leo. Ukitii, watoto wako watatembea kwenye neema, kwa sababu Mungu anasema hizi baraka nitakazoziachilia hapa hazitaishia kwako, zitaenda hadi kwa watoto wako. Oho. Kwa mtu anielewa? Zinaenda hadi kwa nani? Kwa watoto wako. Ukiwa legelege leo kwenye mambo ya Mungu, hujihatarishi wewe. Ile unaenda unapiga hadi watoto. Usidhani watoto watatembea nje ya unachokitembelea wewe. Maandiko yanasema jinsi utakavyobarikiwa wewe na mtoto, zile baraka zitatembea. Wewe unajua ni wangapi wanapitia hali ngumu ni kwa sababu wazazi wao hawakuwa na nuru ya Kristo. Hawakuwa na nuru ya Kristo. Kuna milango alishindwa kuidhibiti, wakaiachia wazi, adui akapita. Leo wako kwenye hali mbaya. Je, unataka hiyo hali mbaya iende tena kwa watoto wako? Je, wewe sio mmoja wa kuamua hatima ya watoto wako? Nguvu ya uchaguzi. Tunahubiri hapa kuwa Mkristo, kuwa Mkristo. Unasema ah bwana, kwani Ukristo una faida gani? Umechagua wewe hapo. Huathiri wewe peke yako, hadi watoto. Oh oh. Tuko sawa sawa? Unataka wingi wa siku? Uchaguzi uko kwako. Nimeweka uzima na nini? Nimeweka baraka na nini? Hapa nakuambia hivi, chagua, anakushauri, anakuambia chagua uzima. Amekupa kuchagua uzima. Alafu angalia sasa, ukirudi katika sura 30 hiyo hiyo, Kumbukumbu la Torati sura 30 ule mstari wa 6. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako Na moyo wa uzao wako. Angalia tena hiyo. Yaani kama Bwana ameamua kukutahiri moyo wako, hata kutahiri moyo wako tu, na moyo wa uzao wako. Tupo pamoja mpaka hapo? Anasema hivi, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kwa hiyo ukimchagua leo yeye, tayari anaenda kuutahiri moyo wako, anatahiri na moyo wa watoto wako, mnapelekwa kwenye njia ya haki na mnakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema hivi, sura ya 7, na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Aha. Ukimchagua Bwana, oh, hapa amekaa vibaya. Pamekaa vibaya eh? Hapajakaa vibaya. Turudie kusoma. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Sasa kama wewe ulikuwa unamchukia mtu, halafu huyo mtu akaweka maamuzi leo ya kusema kuanzia leo mimi nitasimama na Bwana. Kuanzia leo mimi nitasimama na Bwana. Sasa Biblia inasema hivi, huyo mtu akishafanya hivyo maamuzi hayo, zile laana, pamekaa vibaya. Au nyinyi hamjaona pamekaa vibaya? Ukiwa unasinzia huwezi ona pamekaa vibaya. Wale wanaofuatilia wanaelewa palivyokaa vibaya. Kwamba anasema na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Hili limekaa vizuri sana pale nitakapokuwa na kuhubiria kwamba wewe ndio uliyefanya uchaguzi, kwamba Bwana atazichukua hizo laana atazipeleka kwa wale wanaokuchukia na wale waliokuwa wanakutesa, hizo laana ndio zitaenda kwao. Hapo pamekaa vizuri. Hasa vipi kama wewe ndio ulikuwa unamchukia yule ambaye leo anaweka uamuzi? Pamekaa vibaya kwamba lile zigo lote linaenda kwako. Kimbia kuchukia watu. Haleluya. Kimbia. Kwa sababu kuna laana nyingine zimekaa kama automatic, bomba limeelekea kwa anaye. Kwa kimbia kuchukia watu. Lakini anasema na laana zitatupwa kule, wewe utapita salama. Amua kuchagua leo. Yaani hamna Mungu aliposema hivi kuanzia leo utakuwa hivi. Amua leo. Wengi wamekuwa ni Wakristo wa matukio. Wakristo wa matukio, anakuja siku anayojisikia, anaomba siku atakayojisikia, anasoma neno siku atakapojisikia, atakapofurahi. Bado hujafanya maamuzi. Amua leo kuwa mwana wa Mungu, tembee ndani ya baraka. Amua leo. Usiwe Mkristo wa matukio. Kwa sababu huo Ukristo wa matukio hautakupeleka popote. Amua kuwa Mkristo leo. Kwa nini leo tunawaona watu leo hapa kanisani? Wiki ijayo unaweza ukashangaa tukawa tumejaa kwenye viti hivi, lakini waliokuja sio wale waliokuja leo. Ukiangalia ni nyuso nyingine, lakini viti vimejaa. Ni mpaka kanisa litakapojua kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika kila kona ya maisha yake. Ukichagua uzima hauwezi acha kuja kanisani. Ukichagua uzima hauwezi acha kuomba. Ukichagua uzima hauwezi acha kuwa mtu wa ibada. Amua leo. Unajua bado tumekosa, Mungu amekosa cream ya watu. Ile wale watu fulani ambao ukiwachana ndani yao unaiona damu ya Kristo.
Wakiongea vinywa vyao unaona mwili wa Kristo. Unaona kabisa ya kwamba hawa watu ni watu wa Kristo. Amua leo. Ni maamuzi. Ni nguvu ya kuamua. Amua leo. Kile utakachokiamua ndicho kinachoenda kukupeleka unakostahili kwenda. Kwani hapa tunaona wapo watu waliookoka wako moto, wapo waliookoka wako wabaridi kabisa. Kuna wale watu waliookoka wako vuguvugu, na wote tunajuana. Haleluya. Na maamuzi ya mtu kuwa moto, kuwa baridi, kuwa vuguvugu hayapo kwa mchungaji, hayapo kwa Mungu, yapo kwako. Usije ukasema yani siku mimi namwachia Mungu, ipo siku nitakuwa moto. Umoto, ubaridi na uvuguvugu katika Ukristo yote yako ndani ya amua leo. Unaamua kuwa Mkristo namna gani? Kuna wale Wakristo ambao wao ni wamepoa kabisa, ila kanisani wapo. Kuna mwingine baada ya maombi haya tuliyoyafungua hapa asubuhi, yale maombi yaliyofunguliwa na mashemasi hapa, yani toka yale maombi mengine ni ya wiki iliyopita kipindi shemasi anaomba, na baada ya leo atakuja kuyaona nao wiki ijayo wakati shemasi anaomba. Yani ndio Ukristo wake ulipofikia hapo. Ni maamuzi. Kuna mwingine baada ya kutoka hapa jioni anaingia kuomba. Ni maamuzi. Nimesikia kuna watu wana kikundi kingine hapa hapa kanisani, wakienda sio wanapokezana nyumba kwa nyumba, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Ni maamuzi wameyafanya. Sawa sawa. Wako kadhaa leo wanaenda kwenye nyumba huu wanaomba, wanaomba, wanaomba hadi saa 2, saa 3 wanaondoka. Kesho wanaenda kwenye nyumba hii wanaomba, wanaomba hadi saa 2, saa 3 wanaondoka. Ni maamuzi. Ni nguvu ya utahubiriwa mahali hapa, lakini kile unachotaka kukifanya ndicho utakachokifanya. Hakuna mtu atakaye kuja kukushika kamba. Kitu ambacho hakijashikilia maamuzi yako ni sheria tu. Sheria ndio wote hatupo juu ya sheria, kwamba hatuna maamuzi yetu binafsi. Huwezi ukasema bwana naamua leo niue ama nisiue. Sheria inakubana kwamba huruhusiwi kuamua kuua, huruhusiwi. Lakini mambo ya rohoni na jinsi Mungu alivyoachilia uchaguzi huko ndani yetu. Haleluya. Na ndio maana akasema hampo chini ya sheria, mpo chini ya neema. Hampo chini ya sheria, mpo chini ya neema. Hamtaongozwa kwa torati, mpo chini ya neema. Alishawafia msalabani. Kumpokea ama kumpokea, kuto kumpokea ni maamuzi yenu. Haleluya. Hapa anasema hivi, kuna kitu cha ajabu sana ameongea hapa, nataka usikie. Anasema hivi, ule mstari wa 11 sura ya 30. Kwa maana maagizo hayo ni kuagizayo leo sio mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata aseme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Ana maana gani katika mistari hii? Anasema yote aliyoyaagiza, aliyoyaweka mbele yetu kama uchaguzi sio magumu, hayapo mbali.
Sio kitu cha mbinguni kwamba useme ni nani atakayeenda mbinguni atuletee. Hakipo upande wa pili wa bahari atakayesema ni nani atakayetuvukia upande wa bahari atuletee. Hapana, ki karibu sana. Ni hiki neno nalokuhubiria leo. Li karibu sana, halipo mbali, lipo karibu sana. Na Mungu akatupa teknolojia na maspika haya yanakuletea hadi ndani ya sikio lako kabisa. Huwezi ukajitetea kwamba hausikii. Haleluya. Huwezi ukajitetea kwamba anachofundisha hausikii. Kuna asiyesikia anachoongea. Lipo wazi, halipo mbali. Huwezi ukasema hatuelewi tufanye nini, inakuwaje? Lipo wazi. Kuamua kuyaishi ni wewe. Neno halijawahi acha kueleweka machoni pa watu, ila kulitii ndio imekuwa changamoto. Usidhanie watu wote waliopo hapa na ambao hawapo hapa eti hawaelewi maandiko. Hapana. Wakihubiriwa wanaelewa, kwa sababu lile andiko linakuja na msaada wa Roho Mtakatifu wa kufanya wewe uelewe. Lakini utii ni kitu cha uchaguzi, kutii ama kutokutii. Oh. Tunaelewana? Anasema usiseme uongo. Kuto kusema uongo kuko ndani ya uwezo wako. Lakini kusema ama kuto kusema ni uchaguzi wako. Haleluya. Alivyosema tusivifanye viko ndani ya uwezo wetu. Kuvifanya ama kuto kuvifanya ni uchaguzi wetu. Kuwa Mkristo wa aina gani ni kitu kilicho ndani ya uwezo wetu. Kuamua kufanya ama kuto kufanya ni kitu kilicho ndani ya maamuzi yetu, ni uchaguzi unaotaka kufanya. Neno linaeleweka kwa kila mtu. Kuna mtu asiyeelewa anachokihubiri hiki? Uchaguzi wa kuamua kufanya ama kutokufanya. Hasa yategemeana umechagua upande upi. Upande wa baraka na miaka mingi ama upande wa laana na mauti. Sio kwamba mtu hajui, anajua, anaamua kuchagua. Kuna asiyeiba, kuna ambaye anaenda kuiba hajui ya kwamba ukikamatwa nini kinatokea. Unaenda kuiba kabisa. Umeamua kwenda kuiba. Ya unajua siku nikikamatwa hapa ni kiberiti. Lakini umeamua kufanya uchaguzi wa kutokutii. Unaenda kuiba. Kuna asiyejua ya kwamba hapa anachokifanya hiki ni dhambi. Na anajua nikitenda dhambi kinatokea nini, lakini ameamua kwa sababu ile nguvu ya uchaguzi iko ndani yake, anachagua kabisa kwamba hapa ninaenda, lakini ninaenda na kuchukua laana, sio baraka. Kuna mtu asiyejua kuchukua mke wa mtu ni hatari. Kuna asiyejua kwamba eti mtu anajua kabisa kuchukua mume wa mtu ama mke wa mtu ni nini, lakini ndani ameamua, kwa sababu ile nguvu ya kuamua iko kwake. Ameamua akasema, huyu bwana, huyu ni mke wa mtu, sasa aipotelea mbali. Bwana, huyu ni mke wa mtu, ndoa kabisa kanisani. Sasa najua. Nafanya nini? Najua. Anaenda. Anajua kwamba huyu ni mke, na anajua kwamba wanaofumaniwa ni nini huwa kinatokea. Anajua. Lakini bado anafanya nini? Liwalo. Sio kwamba hajui kitakachoenda kutokea, anajua kabisa. Ni nani anayefumaniwa? Anasema sasa, ninajua, wewe unajua huyu ni mke wangu. Najua. Lakini nilikuwaga sijui kwamba kuchukua mke wa mtu ni mbaya. Inaingia akilini. Kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu asiyejua kwamba Mke wa mtu ni wa mtu, hutakiwi kufanya nini? Wewe sasa tatizo sikuokoka kule wanako kanisani kule ndo wanakosemaga kwamba mke wa mtu ni hatari. Je, waliosema mke wa mtu ni sumu iko kwenye Biblia hiyo? Si iko mtaani? Kuna asiyejua nini maana ya sumu? Kuna mtu asiyejua sumu ni nini? Mbona hulambagi? Si unajua sumu ni nini? Lakini ile nguvu ya maamuzi ndio yanayokupelekea uende wapi, kwenye hatari ama maamuzi yako. Maamuzi yako ya kuwa Mkristo yanakutegemea wewe, sio Mungu. Uwe Mkristo wa viwango gani ni wewe, sio Mungu. Uwe Mkristo wa upako gani ni wewe, sio Mungu. Mungu anaachilia upako tu kwa kila mwenye kiu. Kinachokufanya uwe hivi ni maamuzi. Kama nilivyotolea mfano hapa kwamba amua kwenda, anasema nimeacha laana na baraka, uzima na mauti, chagua uzima. Na unajua kabisa kwamba hapa naenda kwenye mke wa mtu. Mke wa mtu yuko huku. Huku ni upande wa mauti, ni upande wa laana. Yaani unajua, yani naenda kwa mke wa mtu ni laana na mauti. Kila mtu anaelewa. Lakini wapo watu ambao wako kama wewe, hawajaoa wala hawajaolewa, wako huku ambapo unaweza ukaenda huku na ukachukua mke wako ukaoa na ukawa salama. Ama kama wewe una mke, mke wako yuko huku, wewe unaenda kwa mke wa mtu, unatarajia nini? Umechagua. Na ndio maana unapofundishwa nguvu ya uchaguzi, nataka leo uelewe kuna vitu vingine unasemaga namwachia Bwana, lakini si Bwana hahusiki, vipo ndani ya maamuzi yako. Na wengine wanamsingizia shetani, hasa wanaofumaniwa, baba sio mimi, ni shetani. Aliyelala na mke wangu ni shetani, si wewe. Yaani anataka yani afumaniwe yeye alafu wewe ukampige shetani. Ndio maana anajitetea, sio mimi, ni nani? Ni shetani. Mwingine anauliza, bwana sikia, kwani niliye naye hapa ni nani? Wewe ni mwanadamu, ni shetani? Mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo nimpige nani? Shetani ama nimpige aliyelala na mke wangu? Hamna baba, ni shetani. Hamna cha shetani. Maamuzi yako ndani ya mtu. Kutii ama kutii kuko ndani ya aamue yeye njia ipi mpasao kwenda. Wewe ukiamua kuwa Mkristo vuguvugu, endelea kuwa vuguvugu. Ni maamuzi kwako. Lakini wewe ujue kila njia utakayochagua ina matunda yake. Usilisahau hilo. Na ndio maana hata katika Torati kulikuwa kabisa kuna maelekezo. Ukikamatwa na mke wa mtu ama umekamatwa unafanya uzinzi ni nini? Mawe mpaka kufa. Na bado watu walikuwa wanaendelea kufanya uzinzi. Yaani kipindi kile cha mwanzo bwana, ukikamatwa ni mawe mpaka. Na kipindi kile sio kwamba eti kuna serikali itakuwa ingilia kwa nini ukupigwa mawe. Yaani iliyokuwa inatoa hivyo ni sheria za kiserikali na sheria za kitorati, wote wamekubaliana. Ukikamatwa ni hapo. Jiwe, mwingine jiwe, na mwingine jiwe, na mwingine jiwe, mpaka waone umekufa, na wanaacha na mawe yako vile vile yako pale, wanaondoka zao. Lakini bado watu waliendelea kufanya nini? Kilichokuwa kinawafanya waendelee kufanya uzinzi, nguvu ya nini? Ya uchaguzi. Aambia yani hapa, yani leo nikikamatwa ni mawe, bado anaenda. Mwambia bwana, hujui kuna mawe? Ambia njoo. Bwana kuna mawe tutapigwa tufe. Njoo wewe.
Na yeye akijua ya kwamba nikikamatwa kuna mawe, anaenda. Nguvu ya nini? Liwalo, nguvu ya uchaguzi. Kama Wakristo tumechagua nini? Tumechagua kuwa Wakristo wa namna gani? Tumechagua kuwa watu wa namna gani? Ni lini tutampata Mkristo ambaye atakuwa ameambatana? Umesikia hapa anasema hivi, ukinikubali na kuambatana. Wengi ni Wakristo lakini bado hawajaambatana na Mungu. Wakristo ni Wakristo, hamna aliyebishia, wewe ni Mkristo. Lakini bado hujaambatana na Mungu, na ndio maana unaomba siku ukijisikia au siku maji yakiwa wapi? Unafunga siku ukijisikia au maji yakiwa wapi? Unasoma neno siku ukijisikia au maji yakiwa wapi? Unakuja kwenye ibada siku ukijisikia au maji yakiwa wapi? Ndio maana ukuta mtu amekuja Jumanne, Ijumaa hajaja, kaja Jumapili. Kinachomfanya afanye hivyo ni nguvu ya uchaguzi. Na bado ana uwezo wa kuchagua kuhudhuria ibada zote, kuomba mara kwa mara, kusoma neno, kuwa mtu wa rohoni. Anaye uchaguzi. Na kila unachokichagua kina matunda yake. Utaanza kumsikia Mungu akisema na wewe. Uwepo wa Bwana utaanza kuambatana na wewe. Ishara zitaambatana na wewe. Utaweka mikono juu ya wagonjwa, utapokea afya. Utaanza kutembea kwenye ushindi. Utaanza kutembea kwenye, maana ni vitu vinavyoambatana na uchaguzi wako. Umechagua nini? Haleluya. Umechagua nini? Kila njia utakayopitia imebeba matunda yake. Kuna watu wana viburi. Kama umechagua kuwa mtu mwenye kiburi, wewe una uhakika hakuna atakaye kupenda. Ni nani anayempenda mtu mwenye kiburi hapa? Unajua mwanaume anaweza akawa na kiburi, anaweza akawa na jeuri, lakini anamtaka mwanamke asiye na kiburi. Yeye mwenyewe ni jeuri, lakini anamtaka asiye na kiburi. Hata hapa kanisani tunajuana tabia zetu hapa, licha ya kwamba wote tumeokoka. Kuna ambao wanajuana kwamba wako wataratibu, kuna ambao ni jeuri. Je, hatujuani? Hatujuani. Kuna mwingine sasa wewe usimkanyage wewe. We. Hey. Ukimkanyaga wewe bora ukakanyage simba kule Ngorongoro. Kule umkanyaga wewe. Si tunajuana? Kuna mwingine sasa ameacha hapo kitu chake. Hey, begi lake mliache hivyo hivyo. Mliache hivyo. Atakuja kusema aliweka milioni humo. Na wakati hakuna hata 100. Watu wanajuana. Kwa hiyo nakuta kuna mtu mwingine anashindwa kusaidia ama kusaidiwa kwa sababu ya jinsi ambavyo wewe upo. Na hivyo ulivyo ni maamuzi yako wewe, umeamua kuwa hivyo. Umeona changamoto inapokuja? Nguvu ya uchaguzi. Leo hii wewe unapokuja leo kanisani, kesho hauji. Haujui ni kwa namna gani huo uchaguzi wako unakugharimu mbele ya safari. Unapoenda nyumbani unasema nitaenda Jumanne tu. Jumaa siendi. Ni nguvu ya uchaguzi kwa sababu ni kitu unachokimiliki. Lakini hujui kinakuathiri kwa kiwango gani. Sawa sawa? Kila kitu kina madhara. Una uhuru wa kunyoa ama wa kufanya nini? Wa kusuka, lakini uwe tayari kwa mtazamo utakao kuwa nao. Sasa wewe kama unasuka halafu unaonekana vizuri, lakini kwa maamuzi yako tu kasema bana mimi naenda kunyoa. Na kipindi hicho unajua kabisa wewe kichwa chako ni kama cha mchungaji wako kina pembe. Kwani kuna nini bwana?
Ukishanyoa unakuwa kama mchungaji kichwa. Ukikatiza hapo wanaume wanasema, "We Hamisi, oh sorry nilijua ni Hamisi." Watu kigeuka kule wanakufananisha na dereva bodaboda. Nguvu ya nini? Ya uchaguzi. Chagua kilicho sahihi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakikisha unachagua kilicho sahihi kwa sababu hiyo ni kitu ulicho nacho wewe. Sasa endapo unacho wewe, lazima ujue kuchagua kilicho sahihi. Wapo wanaopitia hali ngumu leo ni kwa sababu ya uchaguzi mbaya. Chagua kilicho sahihi leo. Kila unachoamua kuchagua, jiulize mara mbili mbili, ninachagua ni sahihi ama sio sahihi? Nataka kwenda kanisani, wacha nisiende leo. Huwa una uhakika maamuzi yako ni sahihi ama sio sahihi. Ujue kwamba kila maamuzi unayoyafanya yamebeba hatima yako. Chagua kilicho sahihi. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.